Anaweza kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Hata katika kutekeleza usalama wa taifa hawezi kwenda kukiuka maagizo yaliyowekwa chini ya katiba na kumhukumu kifungo cha miezi 6 gerezani, akisema ndio anaelewa cheo anachokishikilia sasa hivi utekelezaji huenda ukawa ni changamoto, lakini akamhukumu kifungo cha miezi 6 gerezani, akisema ajisalimishe kwa mkurugenzi wa idara ya magereza aweze kuhukumiwa na kutumikia kifungo hicho, la sivyo waziri wa usalama wa taifa aingilie kati kuhakikisha kwamba anatumikia kifungo hicho. Lakini awali akafafanua kuna njia mbili za kutekeleza amri hiyo, akitoa mfano wa hukumu iliyotolewa na gereza, na mahakama nchini Afrika Kusini, akisema kuna ile inaitwa coercive na punitive order. Akaamua kwamba kwenda na ile coercive, ile ya kutoshurutisha, na ndiposa akampa siku 7 kujiwasilisha mahakamani iwapo hataki kutumikia kifungo hicho. Akampa siku 7 kujiredeem. Na wageni wetu wako hapa studioni wamekuwa wakifuatilia kwamba jisalimisha, jiwasilishe yeye mwenyewe mahakamani. Awali alikuwa amemtuma mdogo wake na kadhalika, lakini sasa mahakama imemtaka ajiwasilishe yeye mwenyewe iwapo hataki kutumikia kifungo hicho. Na wale mawakili pale tumeona makamu wa rais wa LSK Mwaura Kabata akitoa wasiwasi wake kwamba bado wale ambao walitoweka, wale ambao alitakiwa kufika mahakamani kueleza uwepo wao bado wametoweka. Kuna wasiwasi mkubwa kwa sababu bado hawajapatikana. Na ndio mjadala unaoendelea pale, wanatoa maombi yao na kadhalika. Nataka kwa ufupi, kwa haraka haraka, mtoe hisia zenu kuhusiana na uamuzi huu ambao umetolewa na mahakama. Alulu.
Hili jambo ni la kushangaza sana, kwa sababu niseme hivyo, sio muda mrefu sana aliyekuwa mkurugenzi wa DCI Bwana Kinoti wakati fulani pia alihukumiwa kifungo na akaambiwa hivyo hivyo kwamba ajiwasilishe Kamiti ajiwasilishe Kamiti aende kusafu kifungo chake. Hadi leo sijawahi sikia Bwana Kinoti amefika Kamiti kwenda kusafu kifungo chake hata baada ya kutoka ofisini. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kwa sababu mwanzo Inspector General acting IG inafaa apelekwe. Hakuna mtu atajipeleka jela. Hata mimi ukiniambia David Alulu jipeleke kwa jela, si hautanipata, utanipata nikiwa nimeruka Tanzania. So kidogo ni changamoto, lakini wacha tuone jinsi itakavyokuwa, kwa maana amepewa nafasi ya kujiredeem. Ameambiwa siku 7 ajiwasilishe mahakamani. Wacha it is a wait and see, lakini hii haileti justice kwa Mkenya wa kawaida, kwa sababu iwapo kuna hukumu kama hii, then kuna Wakenya wengi sana wameteseka na wanafaa wapewe hata wao coercive sentencing, waambiwe kwamba tumekufunga miaka 20 lakini bado una nafasi, unaweza kuja hapo ukaeleza, tukafanya agreement uachiliwe. So kidogo naona kama haitafanya kazi na sioni kama inatusaidia kama taifa. Maana yake kiwango fulani inaanza kuleta zile hisia kwamba kuna mvurutano kati ya serikali na mahakama na polisi na kitu kama hiyo, na mahakama inahitaji polisi, polisi inahitaji mahakama, kwa sababu wateja wakubwa wa mahakama ni polisi, kwa sababu wao ndio wanashika watu wanapeleka kule, alafu mahakama ikisha wafunga watu wanapatia polisi tena, polisi wanapeleka mahakamani. So hii ni kidogo kizungumkuti ambayo inafaa kitatuliwe maybe behind their cameras, wasuluhishe ili taifa lisonge mbele bila ile mi naona kama kuna a lot of activism. Bila hii activism kuwekwa ndani, kuwekwe sheria ndio, lakini pia kuwekwe heshima kwa vitengo vyote, watu wazungumze na wafanye taifa kusonga mbele.
Naam, na tunamsubiri unaposema kwamba kuwasilisha, tunamsubiri Jaji Lawrence Mugambi pia atoe mwelekeo kumhusu Lazarus Opicho ambaye ni kamanda wa kile kitengo.
Uhusiano na serikali ya wakati, mara nyingi tunaona wanakiuka sheria, na saa hizi kulingana na ile revolution kidogo ya Gen Z na nini, watu wanataka kuona kwamba haki inafanyika kwa kila Mkenya kisawasawa. Sasa wako katika kutetea hiyo haki ya kisheria. Sasa sisi na Wakenya tunataka kuangalia ni hatua gani hii ni sheria ambaye itatuonyesha tumefika hatua gani kisheria, kama watu mashuhuri watatii sheria. Ingawaje wana vile ndugu yetu anasema wanapewa yani soft landing spot, wanapewa kuja ujitetee, fanya hivi, ambaye mwananchi wa kawaida hangepata. Lakini wacha tuangalie vile kutaenda, kama atashikwa, atafungwa, Tena tutaanza kusema kweli Kenya inaanza kupiga hatua.
Na
Atashikwa na nani? Mahakama haina polisi.
kwa ufupi sana Lulu, kwa sababu nilikuacha hili la Inspector General Kaimu, tutakuwa tukilifuatilia. Ni kesi ambayo bado iko mahakamani, tutajua hatima yake itakuwa gani. Katika kufunga kipindi katika hili suala la Kenya Kwanza, imekuwa ni sakata baada ya nyingine, imekuwa ni ahadi ahadi hewa kwa mujibu wa Wakenya. Kwa hivyo mwelekeo uwe upi wanapoanza mwaka wao wa tatu katika uongozi? Kwa ufupi naomba, kwa sababu ya muda,
Kenya Kwanza iko na nafasi nzuri sana ya kujikomboa.
hata wana nafasi ya kujiredeem.
Kabisa. Kenya Kwanza ina nafasi nzuri ya kujiredeem kabisa, kwa sababu mwanzo kuna miaka 3 hapa mbele. Kenya Kwanza iwache kupeana ahadi, waanze kutekeleza ahadi zao. Mambo ni rahisi sana, yani yale ambapo rais alizungumzia wananchi, kwa sababu shida ya Mkenya wa kawaida ni uliniambia nitakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi, niwe na pesa. Lakini sasa mazingira hayo tumekuwa na taxes zimeongezwa, mtu anaenda kufanya sijui nini kanjo, watu wa kaunti, wa serikali ya kaunti wameenda kumshika, watu wa bodaboda wanashikwa kila wakati. Nilikuwa mjini jana, mtu wa bodaboda anaenda kwa roundabout kusimama namna hivyo, mtu wa kanjo amechukua pikipiki na ufunguo amepeleka. So mahangaiko mengi haya, serikali ina nafasi ya kujiredeem kwa kutekeleza, kutimiza na kuhakikisha kwamba rais wale watu ambao amewapatia kazi awaruhusu wafanye kazi ili baadaye Wakenya watasema wewe Zubeda ulipewa nafasi ukamwangusha rais. Lakini sasa inavyofanyika sasa hivi utadhani ni kana kwamba Kenya hawa watu wote ambao wamepewa nafasi ni kama wamepewa tu for the sake uonekane uko pale, lakini kazi yote inafanywa na rais mwenyewe. Ndipo unaona kila kitu, kila sehemu, kila siku ni Rais Ruto ako pale. Kama hayuko sasa hivi tumesikia anaenda Ujerumani, amerudi, anasema skies, anaenda Ujerumani. Sasa akienda hizo siku mbili ambazo ameenda, nchi inanyamaza, hakuna kitu kinaendelea. Atakaporudi tena mioto inaanza. So hizi cheche za kisiasa, vita ya Mlima Kenya na watu wengine wote ziishe, watekeleze, wajiredeem, ili Wakenya pale mbele watawasikiza. Bure tu hapo mbele kitawaramba.
Naam, kwa ufupi, miaka ni mitatu, wanapojiredeem wayape mambo yepi kipaumbele?
Ndio.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba katika kipindi cha miaka 3 utatimiza kila ahadi ambayo ulikuwa umeweka, kwa sababu sijui kama itaweza kutimika na itatimika vipi.
Ndio.
Wanapojiredeem huku waweke vigezo, mkazo wapi katika kutekeleza ili wakija kwa ile scorecard ya kipenga cha mwisho kile cha uchaguzi wawe na kitu cha kuambia Wakenya, kwa sababu sasa hivi sijui watawaambia nini Wakenya.
Mimi niko na maoni tofauti ya mambo ya kujiredeem.
Hakuna nafasi.
Hakuna hii serikali, unajua kitu ambayo inahitajika Kenya sasa ni maendeleo. Maendeleo ambayo itapatia vijana wetu kazi, maendeleo ambayo itaboresha maisha ya wananchi, maendeleo ambayo itapunguza gharama ya maisha. Ni sio maendeleo inataka yani msingi. Economic development inataka foundation, inataka msingi, lazima kuwe na hiyo msingi. Kama unataka kwenda saa hizi town, lazima uingie bodaboda ama uingie taxi. Ukisema unataka kupepea, watu watafikiria wewe ni wazimu. Sasa maendeleo ni kama hii. Tukiangalia msingi ambaye Kenya Kwanza iliweka, ilikuwa msingi ya ufisadi. Na hii msingi, ili sasa waanze kukuwa responsible, waanze kuonekana sasa wanataka kufanya kitu, ni ile push ambayo wananchi walipeana kupitia hii Gen Z. Unaona, hii push ndio imeanza kuwapatia fikra ya wafanyie kazi wananchi. Sasa mimi kwa maoni yangu naona hawa Gen Z walikuwa wanasaidia nchi kusonga mbele, sio Kenya Kwanza. Kitu imefanya nchi sasa wanaanza kuongea mambo ingine tofauti ni kwa sababu ile push tulipeana kupitia hiyo mgomo na nini na kuweka yani kusema tunataka hili na hili na hili. Ile mahali Gen Z walikosea ni hawana viongozi, yani unajua the public is ready, the mass is ready, but mabadiliko iwezi enda bila viongozi. Hata hii KTN lazima kuna viongozi ambayo wanaendesha. Sasa hawa Gen Z wangetengeneza uongozi at national level mpaka grassroots level.
Naam.
Alafu katika hii wakati walikuwa na sukuma ile kitengo ya serikali ambayo ilikuwa na shida ni parliament. Sasa hii parliament Ni vijana wa vigogo ya wanasiasa, hawafanyi mambo kulingana na matakwa ya wananchi.
Naam.
Mi ningetamani kama ningeona group mpya, watu ambao wako na maono tofauti na hao wanasiasa wa kawaida, waungane, walete uongozi tofauti, mambo ambayo walikubaliana.
Naam.
Saa hizi hakuna opposition. Machine cannot exist without friction. Hakuna opposition, hakuna kitu ya ku check and balance. Kwa sababu opposition imemezwa na serikali. Sasa watu wapya wenye wako na maono tofauti, kwa sababu Kenya hii kuna watu wako na akili, watu wamesoma. One of the things tunajivunia ni human capital tuko naye. Watu wajitokeze, walete uongozi mpya. Huyu Raila Odinga pamoja na Mheshimiwa Ruto walikubali, iko kwa record kwamba wako tayari kwa snap election, wako tayari, wote walikubali.
Naam.
Tunahitaji snap election, tuingize watu fresh saa hii, saa hii.
Hawakukubali, walisema tu hakuna Mkenya anataka snap election.
Sasa tuingize watu fresh kwa hii parliament so that we put demands for.
Haya. IEBC yenyewe hakuna, tulipewa siku 10,
Hakuna.
So unaona sasa hii tukiweka watu ambao wanaweza sukuma maendeleo, sio watu ambao siasa imeanza, tuwete watu wapya wasukume hii maendeleo, tutaona mabadiliko kwa nchi, kwa sababu nchi iko na kila infrastructure ya development, lakini watu wana avoid kufanya maendeleo.
sijui zimeisha miezi mingapi tangu tuambiwe. Haya. Asante. Naam, asante.
Sasa tukiweka watu serious waingie kwa hii snap election, we demand through the streets, IEBC irudishwe, snap election ifanyike,
Unaitisha maandamano tena. Haya, asante.
alafu Kenya Kwanza itafanya kazi sasa.
Muda umekwisha. Muda umekwisha, asante sana.
Mimi hivyo ndio nafikiria sasa.
Na juzi umetaja masuala ya ufisadi, walisema kwamba wamepiga hatua kubwa sana katika kuangamiza ufisadi walipopokea mali ambayo imetwaliwa na EACC ya zaidi ya shilingi bilioni 5.
Bure.
Tutazidi kuweka darubini, ndio mwanzo wa mjadala huu kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza miaka miwili baadaye. Asante sana kwa kutuazima muda tangu tulipoanza mwendo wa saa 4. Taarifa za mwendo wa saa 7 zinakujia muda usiokuwa mrefu. Nimekuwa wako Zubeida Kananu kwa niaba ya wote walioshiriki kwenye